Yes, live on live kutokea hapa House of Bread Church, na leo tuko hapa kwenye event ya mtumishi wa Mungu Paul Clement akiwa anasherehekea miaka 10 ya huduma yake, na hapa pembeni yangu nipo na moja kati ya watu ambao wameweza kuhudhuria ibada hii. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Majina yako?
Naitwa Celestine Moshi.
Okay. Wewe umekuwa ni moja kati ya watu ambao wameweza kufika katika ibada hii ya mtumishi wa Mungu Paul Clement akiwa anatimiza miaka 10 ya huduma yake. Nataka uzungumzie kuhusu evolution yake. Wewe kama moja kati ya watu pia ambao wamekuwa wakimfuatilia kwa muda mrefu, unaona mabadiliko toka alivyoanza mpaka sasa hivi. Nini ambacho umeweza kujifunza kwenye hii safari yake ya huduma?
Okay. Actually tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Paul Clement Tanzania, ni baraka kubwa sana. Amefanyika baraka kwangu, naamini pia amefanyika baraka kwa watu wengine. Miaka 10 ya huduma sio jambo dogo, na mtu kuendelea kuwa consistent kama ambavyo ameendelea kuwa. Kwa hivyo leo hii ni ibada ambayo anamshukuru Mungu kwa yale ambayo ameweza kumwezesha kufanya katika huduma. Mimi kwangu nimeguswa mara kadhaa na huduma yake ya nyimbo kadhaa ambazo zimefanyika baraka katika misimu tofauti. In different season, unajua binadamu tuna season tofauti, na katika hizo season ukipitia lazima kuwe kuna neno la hayo majira, na kwa hivyo nyakati kadhaa nyimbo zake zimefanyika kuwa daraja.
Kumzungumzia Paul, I say ni ngumu kumaliza, lakini Paul amekuwa kwangu kaka, amekuwa kwangu rafiki, amekuwa mtumishi wa Mungu, amekuwa mtangulizi, ni mtu aliyetangulia katika huduma, amekuwa ni mfano wa kuigwa kwenye mambo mengi, kuanzia huduma yake, kuanzia mwenendo wake, tabia yake, kuanzia namna ushirika wake na Mungu. Amekuwa kwa kweli ni kiongozi.
Nafikiri ni heshima, nafikiri ni heshima. Tunajisikia kuheshimiwa, tunajisikia vizuri kufanya kazi na mtumishi wa Mungu Paul. Tunajifunza, tunakuwa pamoja kwa sababu tumeanza wote chini, tumeanza mbali kweli.
Ni experience kubwa kufanya na kazi na mtumishi wa Mungu Paul Clement. Pia tumejifunza kwake kitu kinachoitwa mahusiano na kukaa pamoja. Licha ya kwamba tunafanya huduma wote hapa madhabahuni, lakini ni watu ambao tunakaa pamoja. Nje ya hapo kuna maisha baada ya hapo, lakini bado tuko pamoja. Kwa hiyo inatusaidia sisi kuweza kutengeneza kitu cha pamoja, hata kama inatokea hatujafanya mazoezi, bado tunaweza kunia mamoja kwa sababu ni kitu kimoja. Kwa hiyo ni experience kubwa na ni neema pia. Actually tunamshukuru Mungu sisi kuwa sehemu ya huduma yake ambayo hata siku ikiandikwa kwenye historia, basi na sisi tutakuwa ni wamoja hapo ambao tumeshiriki kwenye huduma yake.
Tulikuwa na kikundi cha wanamuziki ambao wanafanya huduma na mtumishi wa Mungu Paul Clement na tumeweza kufanya nao mahojiano. Guys, thank you very much. May God enlarge your territory.